Haikutosha tangu dakika ya mwanzo mpaka pale Maxi Mpia Nzengeli alivyoandika chuma cha tano na wananchi jukwani wakasema imetosha. Nami nasema imetosha. Mechi imetamatika kwa Yanga Afrika kushinda magoli 5-0 mchezo dhidi ya JKT Tanzania hapa katika dimba la Azam Complex. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, karibu tuzungumze na KAYLYN, shabiki wa wananchi Yanga Afrika.
Kwanza nimependeza kwa udhamini wa Sheria Ngoi.
Hongera mwanangu. Ba Sheria Ngoi anawaonea, anawatesa.
Hatuonei, hatutesi, sisi ndo tunamtesa kwa kumaliza bidhaa.
Usiniambie.
Sisi ndo tunamtesa. All in all, hala. Ni hala. Bado hawajasema. Kazi ya jamvi kukaa na kusema. Waanue waanike waseme tena. Hawaogopi.
Walisema JKT wale wa kwanza KMC wabovu.
Walianza kusema Tanga. Kama tuna mpira bwana tujachukua, tukaambia semeni. Mashabiki wenye akili, viongozi wenye akili, hatukuteta chochote.
Sasa.
Wapumbavu wakapiga kelele, wakatafuna Big G, wakapata njaa, wakanyamaza. Leo hii tukaenda taratibu Asas. Tukampiga Asas mbili, wakaongea. Kumbe ndo ile wanateseka, wana mayele. Tukaambia endeleeni kuanika jamvi.
Kaja KMC.
Kaeni. Akaja KMC, akala hamsa. KMC hawajasajili. Tukaambia endeleeni kusema.
Nasema ule sio ubora wa Yanga ila ni ubovu wa KMC.
Endeleeni kusema. Tukarudiana na Asas. Wakala hamsa. Bado. Leo tena vipi JKT?
Wanajeshi.
Wametuambia turudishe nguo na tunawaambia haturudishi ila hatuna. Yaani nguo haturudishi ila hatuna. Tuongee football. Tukiangalia JKT tumewafunga, quality ndio imeamua. Ila kama mpira JKT wamejaribu kupush. Ila huwezi kutoa password za Gamondi kirahisi.
Hivi?
Password za Gamondi jamani.
Yaani walichoshindwa wao ni zile pin code, password, pattern.
Kipindi cha kwanza dakika 30 za mwanzo walijaribu kuchokonoa pini wakabahatika moja, ila hawakuweza kumalizia. Yaani kama High Cloud hata Kariakoo wameshindwa kuivunja. Kama ni High Cloud Kariakoo wameshindwa kuivunja.
Sasa
Ila kongole nawakumbusha Yanga ya Nabi ulikuwa ukimshika Aucho Mayele umemaliza.
Yanga.
Yanga hii utamshika nani? Ukimshika Aucho, ukimshika Aucho anamkungutia Mudathir.
Moto.
Ukimshika Mudathir amekuta kwa Mzize. Nani? Hawaogopi, hata nyinyi hamuogopi.
Yanga hii hatari.
Mimi natamani TFF waanzishe msimu mwingine.
Ushaanza kupata hofu.
Huu ushaisha.
Yaani ndo kwanza mechi ya pili msimu umeisha.
Msimu umeisha.
Una maana gani kusema hivyo wananchi?
Mechi mbili, magoli 10. Hatujaruhusu goli. Wewe unategemea nini?
Hii ni hatari hii kwa wananchi.
Balana nusu.
Nafikiri hii ni kama vile ishara ngumu na mbaya kwa wengine wajao.
Tena waje mapema.
Wewe.
Tushamaliza 5, sisi tunapiga 5-5 namba witiri. Tasa itagawanyika namba witiri. Tukitoka 5 tunaenda 7. Tukitoka 7 tunaenda 11. Waje mapema.
Wawai.
Nimwambie Ahmed Ally. Siku hizi haandiki Insta, anakimbilia Twitter.
Semaje la kaka?
Akatweet na leo, je, JKT ni wabovu au ni quality ya Yanga imeamua?
Unamuuliza sasa akaandike amue yeye andike nini?
Akatweet ndo anakimbilia ni akatweet. Je, JKT ni wabovu au ni quality ya Yanga imeamua?
Safari ya kileleni ambayo mlikuwa mnahitaji, hapana shaka imetimia kama mlivyokuwa mnataka.
Kwa 150%. Yeah, tunawaambia tusiongee kwa sababu tunaongea tu kubwabwaja, tunaongelea mpira. Yanga sasa hivi ukija kwenye backline tuko vizuri, midfield tuko vizuri, wing lines tuko vizuri, ukija forward ndo aeleweki forward ni nani.
Sasa
Yaani yoyote anaingia kwenye nafasi ya forward.
yote anafunga.
Inabidi tukae kikao tumalize utata na nafasi ya forward, watuambie tu wanataka nani awe forward wachezaji.
Au tumuulize Mayele pale mbele, msimu uliopita alikuwa na inakuwaje anakuwa yeye, wengine hawakuwa wanafanya hivyo.
Mwache Mayele apumzike huko alipo, afanye kazi, hatuna baya naye.
Afanye kazi. Sasa hamna baya naye.
Ila wachezaji tuambie nani anataka kuwa striker mechi hii, nani hataki kuwa striker. All in all ndo hiyo.
Goli gani limekuvutia sana?
Magoli yote hatari. Magoli yote hatari.
Kuna yule mgoli wa jeshi yule ya Kwasi Atohola.
Bwana. Yaya.
Ile ilikuwa hatari ile.
Misimu miwili mfululizo unaenda ni msimu wa 3, hatujawahi kufanya sajili mbovu. Tuambie tu ndoto wanaendelea kuiota, waamke wasije wakakojoa kitandani. Wasije wakakojoa.
Wanaota wanaenda msalani?
Yaani waamke, nimenongoneza sijui wamesikia. Hii Yanga inatisha jamani.
Hata kama hawajasikia lakini watafahamu.
GSM bila kumsahau rais. Dhambi zao tunabeba wananchi. Dhambi zao tunazibeba.
Yaani tunazibeba.
Hapana shaka nafikiri sasa hivi hamjiulizi tena kwamba ni kweli Airport walifanya walichokifanya.
Tena kocha amesema afadhali kaondoka kwa sababu hakuwa na namba. Kocha alivyoona uchezaji wake Tanga akasema alhamdulillah ameondoka huyo kiumbe. Hawezi, asingeweza kufit kwenye hichi kikosi. Nkane kaingia kaonyesha mpira dakika 10 za mwisho. Yeye hata angeingia na Yesu tungemrudisha kwao. Bora ameondoka.
Bora ameondoka.
Bora.
Bana, neno lako la mwisho sasa. Ni kama ligi baada ya mechi ya leo itasimama kidogo. Itachukua muda gani kuendelea kusubiri mpaka kuiona Yanga? Utajisikiaje kuisubiri kama siku 20 hivi?
Tunaomba uongozi hata wafanye mabonaza wenyewe kwa wenyewe, Yanga B na Yanga A waweke viingilio pia, tutakuja, tutaweza kusubiri.
Yaani icheze kikosi cha kwanza, kikosi cha pili.
Na timu za vijana tutaweza kusubiri. Ila niwaambie mashabiki na wapenzi upande wa wadada, Yanga Princess wamealikwa kwenda kucheza kwenye mashindano ya Gates nini ile, twende tukawasupport. Wale ni timu yetu, tusisahau, tukawapa tu kongole timu kubwa, tukawasupport Yanga Princess, nao wana kitu.
Sasa watafika mbali.
Msimu huu tumesajili hata Yanga Princess. Tuna striker Mbukinabe ataonekana Dodoma. Tutafika mbali Yanga Princess this time.
Bana, shukrani sana na kila laheri. Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na KAYLYN, shabiki wa wananchi Yanga Afrika, baada ya ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kwa niaba ya Jackie Kivoice, naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Endelea kusalia nasi na bado tupo Chamazi Complex.